Ightisaluhu qabla an-nawmi afdalu, kuoga kwake kabla ya kulala usingizi ni bora zaidi. Wa idha ightasala qabla an-nawmi, na atakapooga kabla ya usingizi, fahuwa afdalu, hilo ni bora zaidi. Lihadithi Abdullah ibn Abi Qais, kwa hadithi ya Abdullah bin Abi Qais qala, amesema sa'altu Aisha an witri Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilimuuliza Aisha radhiyallahu ta'ala anha kuhusiana na witri ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na witri ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fadhakara alhaditha qultu, kisha akataja hadithi nikasema, kaifa kana yasna'u fil janaba, alikuwa anafanyaje Mtume kuhusiana na janaba? Akana yaghtasilu qabla an yanama, je, alikuwa anaoga kabla ya kulala? Am yanamu qabla an yaghtasila, au analala kabla ya kuoga? Qalat, akasema Aisha, kullu dhalika qad kana yaf'al, yote hayo alikuwa anayafanya. Mara nyingine alikuwa anafanya hivi, mara nyingine hivi. Rubbama ightasala fanam, mara nyingine alikuwa anaoga kisha analala. Wa rubbama tawaddaa fanam, na mara nyingine alikuwa atawadha kisha analala. Qult, mimi nikasema alhamdulillahi alladhi ja'ala fil amri sa'ata, sifa njema zote ni zake Allah ambaye amefanya, amejalia katika jambo hili uwepesi, uwepesi, uwepesi. Haya, anasema sifatul ghusli min aljanaba, sifa ya kuoga kutokana na janaba. Wa sifatul ghusli min aljanaba, na sifa ya kuoga kutokana na janaba, an yabdaa, ni kuanza kuoga, fayaghtasilu yadaihi kharijul ina, akaosha mikono yake miwili kabla nje ya chombo. Fayaghtasilu yadaihi kharijul ina, akaosha mikono yake miwili nje ya chombo. Hiyo ni stage nambari 1. Thumma yaghsilu farjahu wama asaba, kisha anaosha utupu wake na kile kilicho, wama asabahu, na kile ambacho kimepatwa na huo utupu kutokana na manii, athari za manii, sawa, au mkojo, haja ndogo. Thumma yatawadda, kisha atatawadha, mithlu wudhu'i sala, mfano wa udhu wa sala. Thumma yahfinu biyadaihi thalathu hafanatin min alma, kisha atamiminia. Thumma yahfinu thalathu hafanatin, kisha atamiminia michoto mitatu ya maji. Thumma yahfinu biyadaihi, kisha atamimina kwa mikono yake miwili, thalathu hafanatin, michoto mitatu, min almaa, kutokana na maji mwilini mwake. Atamiminia mwilini mwake michoto mitatu ya maji. Chota kwanza, pap, chota pili, chap, chota tatu, chap, kwa mikono ya thalathu hafanat, michoto mitatu kwa maji, kwa mikono, ukitumia kata au la, sawa. Yudalliku ra'sahu, atasugua kichwa chake, kila mara, kila mara, hatta yasila alma'u, mpaka yafike maji, ila usuli sha'ri. Hapo bwana ni kichwani.
Haya maji ambayo utamiminia na kusudia kichwani, kwa sababu ndio amesema hapa yudalliku ra'sahu, unaona atasugua kichwa chake kila mara, kila mara atakayomiminia. Atachukua mara kwanza akamiminia maji, alafu atasugua kichwa, mara pili atasugua kichwa, mara tatu atasugua kichwa, hata yasila alma, mpaka yafike maji ila usuli sha'r, mpaka katika maoteo ya nywele. Wa hatta yadhunna, na mpaka adha awe na yaqini, hatta yadhunna, na mpaka ahakikishe annahu qad arwa basharatahu, huwa amelowanisha nini ngozi yake. Thumma yasibu alma ala shaqqi alaymani min ra'sihi wa jasadihi. Kwa hiyo ule mtoto wa kwanza maana yake atamiminia katikati ya kichwa. Kwa hiyo atakapomiminia katikati ya kichwa, maana yake yale mengine yatachuruzika chini, alafu atasugua kichwa chake. Alafu baada ya hapo sasa yasibu alma ala shaqqi alayman, atamiminia maji upande wa kulia hapo huko, min ra'sihi wa jasadihi, kutoka kichwani mwake na mwili wake. Thumma al-aysar, kisha atamiminia maji upande wa kushoto, atakuja upande huo atamiminia maji. Thumma ala sairi jasadi, kisha baada ya hapo atamiminia maji katika maeneo mengine ya mwili wake. Umeelewa? Lima fi sahihaini, kwa hadithi ambayo ipo katika Sahih Bukhari na Muslim, ana Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema kana Rasulullah, alikuwa mtume wa Allah, idha ightasala min aljanaba, anapooga kutokana na janaba, yabda'u fayaghsilu yadayhi, alikuwa anaanza kwa kuosha mikono yake miwili, viganja vyake viwili, muradi mikono au viganja. Thumma yufrighu bi yaminihi, kisha anamimina. Thumma yufrighu bi yaminihi, kisha anamimina kwa mkono wake wa kulia maji, ala shimali, juu ya mkono wake wa kushoto. Fayaghsilu farjahu, kisha anaosha utupu wake. Anachota maji anatia huko, anachota maji anatia huko, anaosha utupu wake. Thumma yatawadha wudhu'ahu lis-salat, baada ya hapo anatawadha udhu wake mfano wa udhu wa swala. Thumma ya'khudhu al-ma'a, kisha anachukua maji, fayudkhilu asabi'ahu fi usuli ash-sha'r, na kuingiza vidole vyake katika maoteo ya nywele. Hatta idha raa, mpaka atakapokuwa amejiridhisha, ameona, an qad istabraa, kuwa maji yametosheleza tayari. An qad istabraa, hatta idha raa an qad istabraa, kuwa hatta idha raa an qad istabraa, anasema hatta idha raa, mpaka atakapokuwa ameona, an qad istabraa, an qad istabraa. Katika riwaya imekuja hivi, imetafsiri hii maana, fa idha dhanna, atakapo kuwa na yaqini, anna an qad istabraa albasharata kullaha, kuwa ameshaeneza maji kwenye ngozi yote. Kwa hiyo an qad istabraa maana atakapokuwa ameona kwamba ameshaeneza maji kwenye ngozi. Hafana ala ra'sihi thalatha hafanat, anamiminia juu ya kichwa chake michoto mitatu ya maji. Thumma afadha ala sairi jasadihi, kisha anamiminia juu ya sehemu nyingine za kichwa za mwili wake. Thumma ghasala rijlaihi, kisha anaosha nini miguu yake miwili. Wa akhraja Muslim ana Aisha qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah, idha ightasala min aljanaba, anapooga kutoka na janaba, daa bi shay'in nahwa alhilabi, anaita kitu mfano wa hilab. Hilab nini? Huwa alinau alladhi tuhlabu fihi alghanam, ni chombo ambacho hukamuliwa kwenye chombo hicho maziwa ya nani? Mbuzi. Fa akhadha bikaffihi, kisha anachukua kwa kiganja chake. Baada bishiqqi ra'sihi al-ayman, akianza na upande wa kichwa chake wa kulia. Thumma al-aysari, kisha upande wa kushoto. Fa akhadha bikaffihi, kisha anachukua kwa kiganja chake, kuchukua hicho chombo ambacho mfano wake ni nini? Mihlab, alhilab. Fa akhadha bikaffi, bada bishiqqi ra'si, anaanza kumiminia maji upande wake wa kulia wa kichwa. Thumma al-aysari, kisha kushoto. Thumma akhadha bikaffaihi, Kisha anachukua kwa viganja vyake vyote viwili, faqala bihima ala ra'sihi, na kumiminia juu ya kichwa chake. Faqala bihima ala ra'sihi, hiyo faqala maana yake na kumiminia juu ya nini? Kichwa chake. Stage za kuoga janaba, hiyo ni kwa mujibu wa hii sunna kwamba kuoga janaba kumegawanyika katika vigao viwili. Kuoga janaba kumegawanyika katika vigao viwili. Kuna ghuslul janaba almafrudh na kuna ghuslul janaba almasnun. Kuna uogaji wa janaba uliofaradhishwa, sawa, na kuna uogaji wa janaba uliosunishwa. Ghuslul janaba almafrudh, uogaji wa janaba uliofaradhishwa ni nini? Itmamul ma'i ala jami'il badan, ni wewe kueneza maji tu katika mwili mzima wote basi, au umetekeleza jambo la faradhi. Na hiyo ndio nguzo ya kuoga. Kwa ukichukua maji mwili mzima wote, kaenea maji, tayari umeoga janaba. Umejisugua au haujajisugua, janaba limefanya inaondoka. Almuhim maji yamefanya yameenea. Hiyo ndio aina ya kwanza ya uogaji. Wa idha kuntum junuban fatahharu, na mtakapokuwa na janaba basi jitoharisheni. Utajitoharishaje? Inna wanazzalna minas samai ma'an wanazzalna minas samai ma'an liyutahhirakum bihi, na tumeteremsha kutoka mbinguni maji ili tupate kutoharisheni kwa hayo maji. Kwa hiyo maji tunajimwagia maji mwili mzima. Na aina ya pili ya uogaji wa janaba ni al-ghusl al-masnun, ni uogaji wa janaba uliosunishwa ambao unaanza na nia. Unaanza na nini? Nia. Kwanza nia ndani ya moyo wako, basi na kuitamka. Ukishatamka nia, ukishaweka nia ndani ya moyo wako, hatua ya pili at-tasmiya, kusema nini? Bismillah. Hatua ya tatu ni ghaslul yadaini thalathan, unaosha viganja vyako mara ngapi? Mara tatu. Maana mimi nafupisha haya ambayo tumesoma pote. Ghaslul yadaini thalathan, kuosha viganja vyako mara tatu. Alafu hatua ya nne na kharij al-ina. Alafu hatua ya nne ghaslul farji bil yadi al-yusra, uoshe utupu wako kwa kutumia mkono wako wa kushoto na kuosha vile ambavyo vyote vimeambatana ule utupu, min almanii wal adha, kutokana na manii na udhi nyinginezo. Baada ya hapo sasa alwudhu alkamil, utatawadha udhu wako kamili kama udhu wa swala. Na baadhi ya maulama wanasema unachelewesha kuosha miguu, utatawadha viungo vyako vyote, lakini miguu hautafanyaje? Hautaitawadha. Utatawadha mwishoni mwa kumaliza kuoga. Baadhi ya riwaya zimekuja katika kama ilivyokuja katika hadithi ya Maimuna, Ummu Maimuna. Tayib, hatua nambari 5, idhafatul ma' ala ar-ra's, utamiminia maji ya kichwa chote. Chukua maji kwenye kichwa. Mara ngapi? Mara tatu. Lakini umiminiaji huu utaambatana nini? Takhlilu ash-sha'r, tashari ras, utaambatana kuchengulia nywele za nini? Kichwani. Ndio fayudkhilu asabi'ahu fi usuli ash-sha'r, na ataingiza vidole vyake katika maoto ya nini? Nywele, ili maji yasambae. Hatta idha raa qad anqad istabra, mpaka atakapoona kwamba maji yamefanyaje, yameenea vizuri katika ngozi ya kichwa. Hii hatua ya nambari ngapi? Nambari 5. Hatua ya sita, idhafatul mala, hiyo ndio ya sita, idhafatul mala ar-ra's, yani kumiminia maji juu ya nini? Kichwa. Hatua ya saba, ghaslu shaqqi al-ayman min al-jism, kuosha upande wa kulia. Kwa nini? Kwa mwili wako. Chukua maji na miminia huko. Chukua maji mara ngapi tena? Na miminia maji. Thumma shaqqi al-aysar, kisha nahamia upande wa nini? Wa kushoto, bega la kushoto. Chukua maji na miminia. Pa pa. Alafu hatua ya nane, ghaslul qadamaini, ndio ile kuosha nini? Nyayo zako mbili. Na tisa, ta'mimul jasadi kullihi bilma, ni kueneza kiwiliwili chote kwa kujimwagia nini? Maji, ma'a dalki, pamoja na kufanyaje? Kusugua.
Hapo kwenye ile almafrudha kuna kusugua, lakini kwenye almasnun kuna kufanya kusugua. Na hii kumjua Malikia na Hanabila. Tayib, hizi ndio nini khutuwat. Watu wanapatiliza haya. Kwa kuna haja ya kuwafundisha watu namna ya kuoga janaba kwa kutumia sunna, kwa sababu watu najua tu uogaji wa janaba kwa kutumia nini faradhi, lakini kwa kutumia sunna watu hawapatilizi. Umeeleka hapo? Tayib.